Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barogist Andrew kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya mwanadada Gigy Money pamoja na mwanadada kutoka South Africa bana, namzungumzia Zari the Boss Lady bana, wote kwa pamoja kuonekana kama wameungana hivi na kufurahishwa na uamuzi wa Instagram bana kufuta akaunti ya mwanadada Mange Kimambi huko Instagram, na hii ni kutokana na kile ambacho nilipotiwa kueleza kwamba watu wengi sana kumripoti mwanadada Mange Kimambi juu ya matukio ambayo anayafanya ya kuwazalisha baadhi ya wasanii wa nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile baadhi ya wasanii wa nchi mbalimbali. Lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Mange Kimambi amekutwa na tuhuma za swala zima la kudhalilisha baadhi ya viongozi wa serikali, na huenda ikawa labda hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha akaunti ya mwanadada Mange Kimambi huko Instagram bana kufutwa na kuondolewa mazima, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa bana mwanadada Mange Kimambi amekaa kimya na inatokana na akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 kufutwa na kuonekana kwamba amebaki idle bila akaunti ya Instagram mpaka hivi sasa, na kilichobaki ni akaunti yake ya Mange Kimambi app ndio hiyo ambayo anaitumia hivi sasa. Lakini kwenye upande wa akaunti ya Instagram bwana, mwanadada Mange Kimambi akaunti yake ya Instagram bana imefutiliwa mbali. Ni kitu ambacho kimefurahisha baadhi ya wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania, ikiwemo mwanadada Gigy Money bana, na kufunguka bonge moja la caption kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile alijirekodi kashuti video akiwa anaongea akionekana kwamba akimrushia maneno mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kimetokea, kuonekana kwamba mwanadada Gigy Money amefurahishwa sana juu ya huu uamuzi ambao wameufanya Instagram ya kufuta akaunti ya mwanadada Gigy Money bana. Ifahamike ya mwanadada Mange Kimambi. Ifahamike kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana alishawahi kuachia connection na mwanadada Gigy Money, na huenda ikawa labda hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kwa mwanadada Gigy Money bwana kufurahishwa na uamuzi huu ambao umetokea na kusema kwamba wamefurahishwa na huu uamuzi ambao wameufanya Instagram, na sasa nchi itatulia, kwa maana kwamba tupo kimya kutokana na hiki ambacho kimetokea. Tena nafurahishwa na huu uamuzi ambao wameufanya Instagram, lakini kubwa zaidi ambao naliomba ni kwamba hiki ki application ambayo kipo huko Google, naomba kifutwe pia, kwa maana kwamba abaki hana chochote huyu mdada, ili mumnyoshe, kwa maana kwamba alijiona kwamba yeye ndo kila kitu kwenye hii dunia, yeye ndo kama kamaliza na bado malipo ni hapa duniani. Kwa hiki ambacho kimetokea, laana zitazidi kumtafuna na laana nyingi huyu mdada. Ukiachana na laana ya kutoka na baba yake mzazi kuzaa naye mtoto mmoja, ana laana nyingine ya baadhi ya watu ambao wanawachafua kwa mitandao ya kijamii. Wamekuwa ni watu ambao wakisononeka kila siku, na ndio maana Mungu anaamua kumlipia hapa duniani. Kiukweli nimefurahishwa na uamuzi huu ambao umetokea, na naomba asirudi tena mitandaoni, na uhakika kile ambacho nakizungumza hawezi kukisikia kwa sababu hana akaunti yote hivi sasa. Amekuwa ni mtu ambaye sasa akiadaika tu kutafuta akaunti nyingine, na endapo kama atafungua akaunti nyingine kufikia mpaka followers au milioni 7 sio kitu cha mchezo bana. Kiukweli wamenifurahisha sana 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 Instagram, sijui hata niwape nini kwa hiki ambacho wamekifanya. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Gigy Money bana, kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi na kufurahishwa juu ya hiki ambacho kimetokea kwa upande wake, kwa msiba mkubwa ambao umemkuta swala zima la kupoteza akaunti yake Instagram, na hii ni kutokana na ripoti nyingi ambazo amekuwa akizipata za masuala ya uchochezi, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha baadhi ya wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa swala zima la kuvujisha connection ya video zao ambazo amekuwa ni mtu ambaye akiziwinda ili ziweze kumpatia kipato. Na watu wengi wamezungumza kusema kwamba sasa ni wakati wa kufuta na ile app yake ambayo inajulikana kwa jina la Mange Kimambi app, ili ashindwe kabisa kupata wafuatiliaji mwanadada huyo, kwa sababu amekuwa ni nyoka katika zima la kuwadhalilisha baadhi ya watu. Tena mbaya zaidi ni watu wamezungumza kusema kwamba wanatamani huyu mdada apotee duniani, lakini tuliona mwanadada Mange Kimambi kabla akaunti yake ya Instagram bwana kufutwa alishakuzungumza kusema kwamba yeye ataendelea kuishi muda mrefu na anawashukuru wale wote ambao wanamchukia, kwa maana kwamba yeye ili aweze kuendelea kuishi anahitaji kupata maadui, na ndio maana baadhi ya watu wengi ambao wanachukiwa na watu wengi sana hapa duniani wamekuwa akiishi muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa hili ambalo watu wanaonyesha swala zima la kumchukia mwanadada Mange Kimambi, yeye bwana ndo anapendezwa na hilo, lakini katika swala zima la yeye kupoteza akaunti yake Instagram, sijajua kwa upande wake kuna nini ambacho kinaendelea, au labda tu watu wanazungumza kusema kwamba kulingana na haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii, watu kuendelea kumrushia maneno, ameamua tu labda kuihide akaunti yake Instagram ili kutengeneza hizi rumors yaonekane kama vile ameifuta, kwa sababu sio mara ya kwanza bana, kulikuwa na rumors fulani hivi ambazo zilikuwa zinaenea siku kadhaa zilizopita huko nyuma juu ya akaunti yake mwanadada huyu Mange Kimambi kuwa hacked, kwa maana kwamba ilipotezwa kabisa kwenye Instagram, na tuliona akaunti yake Ikarudi. Kwa hiyo huenda kwa labda na huo mchezo ambao anaofanya, endapo kama anakuwa rumors zinaendelea sana kwa mitandao ya kijamii, anakuwa ni mtu ambaye anaihide labda account yake ya Instagram ili watu wasione, lakini baadaye anakuja kuirudisha. Kwa hiyo ni tukio ambalo watu wengi hawakupendezwa nalo na watu kutamani kusema kwamba inatakiwa mwanadada huyu apotezwe kabisa kabisa kabisa, kwa sababu watu wamemchoka kwa juu ya haya mambo ambayo anayafanya. Tena mbaya zaidi katika swala zima la kuzalisha viongozi wetu wa serikali bwana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa ukiachana mwanadada Gigy Money bwana, pia mwanadada The Boss Lady, mpenzi wa zamani bwana mkubwa Diamond bwana, naye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana imeonyesha kama vile amefurahishwa juu ya uamuzi wa Instagram bwana kufuta akaunti ya mwanadada Mange Kimambi na kuzungumza kusema kwamba amekuwa sasa atakula wapi, kwa sababu amekuwa akitegemea hicho kiinsta chake ili aweze kujipatia kipato. Sasa hako ka Insta kamefutwa, sasa tunaona kuyumba kwake, ataanza kuwa omba omba sasa kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli nimefurahishwa sana juu hiki ambacho kinaendelea, na nitafanya bonge moja la party juu ya hili tukio la mtu kama huyu hata swala zima la kufutiwa akaunti yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizalisha baadhi ya watu Tanzania, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiwa na mzunguko wa watu wengi ambao wanamchukia. Kiukweli nimefurahishwa na huu uamuzi ambao wameufanya Instagram wa kufuta akaunti yake ya Instagram bwana, kitu ambacho nimefurahishwa sana, na nitakachokifanya hapa ni kufanya party juu hiki ambacho kimetokea. Ni kauli pia ambayo amezungumza mwanadada The Boss Lady, naye pia kuunga mkono kauli ya mwanadada Gigy Money juu hiki ambacho kinaendelea, lakini vile vile kuunga mkono mambo ambayo amefanya Instagram katika zima la kuondoa akaunti ya mwanadada Mange Kimambi ya Instagram bwana huko Insta, ni kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala sana. Lakini ifahamike kwamba mwanadada Mange Kimambi pia na mwanadada The Boss Lady ni watu ambao waliingia kwenye migogoro muda mrefu sana, ili kutokana na mwanadada Mange Kimambi yani kumuona mwanadada The Boss Lady akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond, lakini kuzungumza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kujiona kama vile yeye ndo tajiri na nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna maneno mengi sana baina ya hawa. In short ni kwamba walikuwa ni watu ambao wana migogoro baina ya Mange Kimambi na mwanadada The Boss Lady. Wamekuwa ni watu ambao wakirushiana maneno sana kwa kijamii, na hata kuna interview ambayo alishawahi kufanya mwanadada The Boss Lady kuzungumza kusema kwamba amfahamu mwanadada Mange Kimambi, na ni kutokana na mambo ambayo anaendelea kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimfuatilia sana kwa mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia kipato, na kusema kwamba ili Mange aweze kuishi lazima atuzungumzie sisi. Kwa hiyo endapo kama akaunti yake ya Instagram bwana imefutwa, basi maisha yake yatakuwa magumu sana. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada The Boss Lady kuonesha kufurahishwa juu hiki ambacho kinaendelea bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya watu mbalimbali kuonesha kufurahishwa juu ya uamuzi wa Instagram kuifuta akaunti ya mwanadada Mange Kimambi kutokana na ripoti nyingi sana ambazo zimeonekana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akifanya uchochezi kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii juu hiki ambacho kimetokea. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money pamoja na Zari the Boss Lady, unadhani kwamba endapo kama Mange Kimambi atarudi tena kwenye mitandao, nini ambacho atazungumza juu ya hao? Unahisi kwamba hiki ambacho wamekifanya Instagram kufuta akaunti ya mwanadada Mange Kimambi, unadhani kwamba ni kitu sahihi kweli? Na una nini cha kuzungumza juu ya adhabu ambayo anatakiwa aipate Mange Kimambi juu ya kuzalisha baadhi ya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo mwingine kazi ambazo kwa tunatenda Bio Media. Pia tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia na kutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa update zetu zote ambazo tunakuwa tunatenda Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.